Naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka nikutie moyo mtu ambaye umechoka, umekata tamaa na umefikia hatua unataka kuacha huduma, umefikia hatua unataka kuacha kumtafuta Mungu, umefikia hatua unataka kuacha maisha ya wokovu na kurudi chini kwa waganga au kwenye mambo mengine ya kidunia. Nataka nikuambie neno hili. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:58, anakuambia hivi kwamba basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Kwa kuwa mwajua taabu yenu si bure katika Bwana. Watu wengi tunapokuwa tunafanya kazi ya Bwana tukataabika, huwa tunahisi kama hakuna kinachoendelea na wenda hakuna matokeo yoyote. Lakini maandiko yanasema hivi kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Ni kweli umefundisha sana, umehubiri sana, umeomba sana, umefunga sana, umekesha sana, umejitoa sana, umetoa sadaka sana, umefagia kanisa sana, umehubiri sana, mambo mengi umeyafanya kwa sana, lakini unaona kama hakuna matokeo unayoyaona. Lakini mimi habari njema ninayokupa ni kwamba ahadi zote za Mungu ni kweli na ni amina, kama inavyosema kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Kwa hiyo hii inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba taabu unayopitia leo, changamoto unazopitia leo, kuteseka, kuonewa, kuumizwa, kunyanyaswa, kuhangaishwa, kujikuta muda mwingine thamani unaona kama imeisha na heshima imeisha hapa duniani, usije ukahisi unafanya kazi bure. Mungu wa mbinguni ameshapanga mpango mkubwa kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni anayajua kila unayoyafanya. Mungu wa mbinguni yeye anaona wewe hata kama hauoni, kama anakuona. Watu wengi hapa duniani tunapoomba hatusikilizi sauti ya Mungu, huwa tunachoka. Lakini kumbuka vizuri tu, Daudi kipindi kile anakuja kumuua Goliath, na kupa uhakika Mungu hakuongea naye, lakini Daudi alitembea kwa imani na kaja kupata matokeo. Wewe leo kuna vitu kwenye maisha hauhitaji mpaka uone, ila tembea na uhakika, tembea na neno, tembea na ahadi, tembea na kile kilichozungumzwa, na hiyo ndo imani ya kuweza kusaidia kuhamisha milima. Ndio maana watu wengi tunachunguza ndoto, watu wengi tuko tayari kusema oh, sijamuona Mungu, sijaona maono fulani, sijaona ndoto fulani, sijaona kitu fulani, Mungu hajanisema, hajasema sauti fulani. Hapana. Lakini maandiko yanasemaje? Sauti kubwa na namba moja duniani, sauti ipo kwenye Biblia. Chochote unachokiona kwenye Biblia ukakiamini, ukatembea nacho kwa uhakika bila mashaka, mimi nakupa uhakika 100% lazima kilete matokeo. Maumivu leo unayoyapitia yanaweza kuwa ni chanzo cha furaha na amani kwenye maisha yako. Watu waliokukataa watakuwa ni baraka kwenye maisha yako. Vitu ambavyo havifai mwaka huu lazima vilete matokeo makubwa. Inawezekana imefikia ile level kwenye maisha unaona kama hakuna chochote kinachowezekana, lakini leo nataka nikwambie Mungu ameshafungua milango. Unachotakiwa ni kutembea naye bila shaka, bila hofu, bila wasiwasi, bila kujali wanasema nini, bila kujali wanalenga kufanya nini. Wewe ni zaidi ya mshindi, maana maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Leo usiogope, bila kujali ni nini unapitia, utashinda kirahisi na Mungu atakuwa upande wako maisha yako yote. Naitwa Apostle Johaness John. Napenda nikukumbushe usiache kutuma maombi 12. Watu wote waliotuma maombi wote walijibiwa, wote walioleta wagonjwa kwa Yesu wote waliponywa. Yesu yupo kwa ajili yako, usiogope jambo lolote, mwamini yeye na tembea naye, wala usifanye dhambi hapa duniani. Lakini pia mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka zingatia haya mambo makuu mawili. Tuna ushauri, tuna vitabu zaidi ya 40. Tuna vitabu na ushauri juu ya imani, dini, mafanikio, ushindi, kibali, kuwa nyota. Lakini pia tuna ushauri juu ya mahusiano, juu ya changamoto yoyote, ina maana itaisha kirahisi. Lakini pia juu ya utajiri, mafanikio, kuwa kiongozi bora, Kuwa muuzaji namba moja duniani au mfanyabiashara namba moja na kuwa mwanasiasa asiyeweza kupingika hapa duniani. Chochote kile unachokihitaji hapa duniani kinawezekana. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Leo ni siku yako, usiache kututafuta. Yesu yupo kwa ajili yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.